Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina budi kuwashukuru nyote, kuwashukuru waliopanga mhadhara kama hunu, kuwashukuru wazee na walimu walioko hapa na mamentors wangu kina Ustadh Babu Ali, kina Ustadh Abu Shuraim, Omi, hao wote naweza kusema ni mentors wangu, yani wamenikuza katika mambo mingi alhamdulillah. Nikianza kweli hii Munawar yanawiri kikweli, na ambalo nataka kusema ni kuna lecturer mmoja hapa ambaye nilikuwa nazungumza naye, yeye pia yuko mtaani na sisi, akawa yoniuliza kwa nini huji tena kusoma, kwa sababu mimi nilikuwa nimeanza diploma course hapa in Arabic and Islamic Studies, lakini hata semester sikumaliza. Naona hata kuna Ustadh Abdurazak pale pia amenifundisha, japo hata aweza kuwa hanikumbuki kwa sababu nimekuja kidogo tu. Nikakumbuka yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hifadhi mambo matano, chukua, take action of five things kabla mambo matano hayajakupata. Na mambo yenyewe ni gani? Ni ujana wako kabla uzee wako, afya yako kabla hujadhoofika, utajiri wako kabla ufukara, and your free time before you are occupied, wakati wako ambao una nafasi kabla hujashikika, na maisha yako kabla kufa kwako. Kwa hivyo mambo haya matano ni mambo ambayo ni practical, mambo ambayo yako ni advice ambayo ni munasab kabisa, kwamba sisi kama vijana, na moja ambalo nataka kutaja hapa ni hiyo timing, kwamba in this life take action, take your time kabla hujashikika. Kwa hivyo nyinyi alhamdulillah mko hapa mwasoma sahihi, tukueni, yani wakati kama hunu take, yani chukueni wakati kama hunu na muitumie kisawasawa, isije ikafika wakati hauna nafasi ukawa watamani kusoma. Na jambo la kupoteza wakati ni jambo ambalo liko sana kwa vijana, kama alivyosema Brother Omi hapa kwamba ni uzuri kijana akiwa yazungumza na kijana mwenzake. Na kwanza mimi kuzungumza hapa na pia kuzungumza mwisho, kawaida huwa anayezungumza mwisho ni yule mara nyingi katika dunia anayezungumza mwisho ni yule labda the main speaker ama yule the best, lakini mimi niko mbali na hiyo. Tunaweza sema kwa sababu ya wakati kwamba na kwa sababu ya ile mentorship kwamba Ustadh Babu Ali aanze na mimi ndio wa mwisho hapa, kuna walimu na hawa wazee wangu, inshallah ikiwa nimekosea basi nitarekebishwa. Kwa hivyo sisi vijana we are very good in wasting time. Twa waste time katika mambo mingi sana. Twa waste time katika social media, twa waste time katika activities zetu ambazo twazifanya, na we are very good at that. Na kando na hiyo, kuna jambo katika hili social media ambayo nataka kuzungumzia ni kuwa twa waste time na hatuko serious with life. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau mungelijua yale ambayo najua mimi, mungelia sana na mungeteka kidogo, yani mungekuwa sana mwalia kuliko mnavocheka. Lakini unfortunately hata tukiangalia katika social media utaona mashallah, si mashallah, yani utaona mtoto wa Kiislamu ameweka katika bio yake comedian, yani yeye ni mtu wa kutekesha watu.
Ndio vitu ambavyo ni twavipa priorities. Hivyo ndio dunia ilivyokuwa sahihi. Yaani ujinga ujinga ndio mambo ambayo ya trend kisawasawa. Katika social media kuna watu wajiita content creators. Si mwajua kuhusu content creators? Kuna watu wajiita content creators, lakini kuna content gani ambao wanayo? Kuna kitu gani cha maana ambao wakupa? The biggest thing utaona mtu ajiita influencer, ajiita content creator, the biggest thing ambayo yafanya ni stupid pranks ama dancing. Utaona watu wa dance tu, mtu ana TikTok channel yake ya dance, ana views, ana likes, watu wamfollow. What are you following exactly? Lazima ujiulize wewe mwenyewe. Wajua kila kitu unachokifuatilizia, kama tunavyoambiwa, tagua rafiki. Ukiona mtu atembea na mwizi ni nani? Ni mwizi. Kwa hivyo whatever you follow, pia ikiwa wafollow watu ambao hawana content za maana, jua wewe pia ni mtu ambaye sio wa maana. Imam Ghazali asema katika Best of Advice kwamba ikiwa mtu hata katika advice, katika khutba zitakazotolewa, ikiwa khutba itakayotolewa haikukumbushi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jua hiyo ni khutba ambayo ni useless. Kwa hivyo whatever content ambayo haikukumbushi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni content ambayo ni ya upuzi. Na kwa hivyo we have to be strong. We have to be strong. Why should we be strong? Kuna quote yasema, be strong because this life does not accept the weak. Hii dunia haikubali mtu mnyonge mnyonge. Usijidhalilishe, be strong. Almu'minu alqawiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muumini aliyethabit, strong, ni khair, ni bora na ni yuwapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mu'min aliyemnyonge. Kwa hivyo katika mambo yetu yote, katika education yetu, sisi hapa ni wanafunzi wengi, we have to be strong. Kama ni katika results, we have to produce straight A's. Lazima uwe strong. Mwenyezi Mungu pia apenda abdan idha amila amalan an yutqinahu, kwamba mtu akifanya jambo alifanye kisawasawa. Kwa hivyo lazima tuwe na itqan katika mambo yetu. Umeletwa hapa na mzazi wako kwa ajili ya kusoma, basi hakikisha umesoma kisawasawa, hakikisha umemaster. You have to master, be a pro in whatever you do, whatever you do. Unaletwa hapa ili upate kusoma, basi soma kisawasawa, si ufanye mambo kimchezo mchezo. Main aim ya leo kwamba mimi kuja kuzungumza hapa ni kuja kuwaonesha kuwa Islam is the way of life. Ikiwa wataka kusucceed in life, you have to take Islam. Islam is not a religion only. Islam si dini peke yake. Uislamu ni njia, ni a way of life. Kwa sababu kuna dini gani ambayo ya kuonesha mpaka etiquette, mpaka njia ya kwenda choni kama si Uislamu? Na kuprove mambo kama haya ni tukicompare the western worlds ambazo ziko devoid, ambazo zimeondokewa na mambo ya Uislamu, vile wanavyoishi maisha yao, kadri ya kuwa wao wajisifu kwamba wao wameendelea, wajisifu kwamba wao ndio superpowers, kadri ya kuwa watajisifu hivyo, lakini tukiangalia yale mambo ambayo waliowapata wao, twaweza sema kwamba kweli Islam is the way of life. Number one in the western world, number one thing ambazo zimekithiri ni the suicide rates in the world. Watu wengi wa commit suicide in the western world, watu wengi sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia, if you want to be successful, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kujuzwa, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawafundisha. Kwa hivyo that is the secret to success, taqwa Allah. Hizi suicide rates zimeongezeka despite wao kuclaim kwamba wao ndio superpowers na wako very much developed. Na kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawakutukua Uislamu kama njia yenye kuwapeleka katika success. Uislamu wenyewe Umeweka mambo na justifications. Uislamu haijaharamisha suicide, isipokuwa wewe umepewa hii life na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana amana. Na nazungumzia mambo haya kama suicide na nini kwa sababu ndio mambo ambao ni trending, ambao ya affect many youth. Vijana wadogo wajitoa roho zao kwa sababu wana stress. Lakini Kiislamu tushaambiwa nini? Tushaambiwa ala bidhikrillah, moyo wapata utulivu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo twajua sisi kwamba katika Uislamu kuna qadar, twatosheka. We are very contented as Muslims. Alhamdulillah, Uislamu umeweka kila kitu kikawa katika usawa sawa. Kuna culture za tuseme kama hawa Hindu women, mwajua kwamba wanawake wa Kihindi ndio watu wa mahari, sio? Ama mjui? Mwajua, sio hiyo? Sasa most of them huwa wakosa kuolewa, na hii yasababisha kuwa one other major cause katika wanawake Hindus kujitoa roho wao wenyewe kwa sababu hawawezi kuinua kile mahari. Alhamdulillah, Uislamu tumeambiwa nini? Mahari machache yani ndio the best, yani harusi ambazo ni nyepesi na nini ndio harusi bora. Alhamdulillah. Kwa hiyo na statistics zaonesha katika hawa watu ambao wa commit suicide, wakati ile wataka ku commit suicide, the moment they are contemplating to commit suicide, wakijiachilia, wale ambao walio survive 100% of them, hakuna hata mmoja ambaye alifurahi, watu wote wajuta. Wale walio survive walipoulizwa, 100% the moment walipojiachilia they regretted that. Kuna social activities and social media. Currently kuna mambo ya sex education ambazo zimewekwa katika curriculum na katika syllabuses. Twafundishwa to embrace your sexuality, kwamba chochote wewe unavyojisikia, if you want to be a homosexual you can be. Hivyo ndio what we are being told. Islamu ishatukataza mambo kama hayo, si kwa sababu Uislamu wataka ku raise wanaume wa kisawasawa, rijalun wa kisawasawa, watu wenye murua, watu wenye misimamo ya kisawasawa. Kama alivyosema Ustadh Babu Ali na Omi, the challenges that we are facing in this world tunkuwa reduced sisi into social media challenges. Waambiwa kuna Jerusalema challenge, sijui kuna challenge gani. Kuna maswahaba watu wampata challenges, mtu 23 years old is fighting with an army, yuenda kupigana na you conquer the world. 23 years old, 18 years old, watu wanakwenda kuconquer the world. Those are the challenges ambao masahabas in their youth they faced. Sisi challenges zetu ngani? Ndo hizo dancing challenges kwa TikTok. Those are the biggest challenges that we know. We have been reduced to that. Hii ni kuonesha tu katika umuhimu wa kuchukua Islam as a way of life. Kwa kutunga wakati, nitamalizia kwa kuzungumzia kuhusu alcoholism and drug abuse. Drug abuse ni jambo ambalo limekithiri zaidi sana. Waambiwa alcohol, kutumia pombe ndio ya kupeleka katika kufanya madhambi mengine zaidi. Yaani ukishakunywa pombe utazini, utapiga watu pombe. Na mfano huo huo ndio mfano wa other drugs. Uislamu umekataza mambo ya mihadhirat. Uislamu umekataza. Na jambo moja kubwa ambao Uislamu anataka kuchunga ni the intellect of the Muslims, the intellect ya Waislamu. Kama alivyosema Ustadh Babu Ali kwamba we are all born geniuses, kwa sababu sote tumeumbwa fi ahsani takwim, in the best form. Mwenyezi Mungu atuumba sote in the best form. Kwa hivyo jambo moja ambao we are supposed to protect ni our intellect. We need sober minds. Tunataka watu ambao wafikiria vizuri. Tunataka mujtama wa Kiislamu uinuke, watu ambao wanafikiria in a sober mind. Na tukua sasa ishakuwa kama kiama, utaona watu wamelewa lakini hawajalewa. Kwa sababu gani? We are not sober anymore. Tuna priorities ambazo hazimo. Kama watu wafuatilizia, kuna watu wafuatilizia football, kama kuna Kuna a time a football player Mesut Ozil alizungumzia kuhusu the plight of the Uyghur Muslims ambao wako in detention camps. Kuna mtu yote ambaye yajua about that? Alizungumzia kuhusu Uyghur. Mwajua Uyghur Muslims wako in detention camps? Rohingya Muslims. Ha? Anyway, Mesut Ozil kuzungumzia jambo kama hilo akawa banned, yani akawekewa vikwazo. Lakini another player akajitokezea waziwazi akasema kwamba I am gay. Everyone, sio umesikia? Everyone in the social media world, Arsenal Twitter, yani ile Twitter yao handle yao, wamcongratulate, congratulations on embracing your sexuality. Mambo ya aibu, yani mambo ya aibu ndio wankuwa wayafanya mambo ya kuya embrace. Kwa hivyo we are not sober anymore. Haya, nataka kumalizia inshallah. Kuna article namalizia, waambiwa kwamba ujana, youth is a form of insanity. Ujana pia ni uandazimu. Kuna article in Standard Media imeandikwa yasema, your greatest achievement in life is surviving the madness of youth, is surviving the madness of youth. Yani wewe your greatest achievement in life ni kusurvive uandazimu wa ujana, kwa sababu you'll come to look back katika yale mambo uliyofanya katika ujana wako ukajutia. Kwa hivyo your greatest achievement ni you pass this youthful life and beware of the habits you inhabit. Zile tabia unazozifanya sahihi, hizo ndio tabia zako in your 40s. Kwa hivyo jirekebishe kuanzia sahihi. We have to rectify ourselves. Yani huu ni wakati wa kujinacha. We rectify ourselves from now. Do important activities. Ji-engage in social activities, in sports, mambo ambayo yatakuchangamsha. Kwa hivyo let us take action. Dear brothers, let us take action. Wakati wetu ni sasa. We are the leaders not of tomorrow. We are the leaders of today. Kwa hivyo saa hii ni tuanze ku take action from now. Tusije tukangojea ama tungojea manna and salwa itoke from heaven. Haitowai hivyo hata siku moja. Lazima to take action. Rectify what is between you and Allah, and Allah will rectify what is between you and the people. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa sababu ya wakati mimi sitozungumza, lakini tu kwa uchache ni kuwa vijana katika haya ambayo yalizungumzwa ni kuwa ndani yake wametajwa maadui watatu. Pale unapofanya madhambi, pale unapoona kuna kitu fulani kinakusukuma wewe kufanya maovu, kuzungumza maneno machafu, kumkorofisha mzazi wako au wazazi wako, kuna maadui watatu ambao ndio wanaochangia, ambao wametajwa katika speech ambazo kwamba zimeelezwa kuanzia Babu Ali mpaka mwisho. Mwawajua maadui watatu hao?